Lengo la ndoa sio kumpata mtu aliyekamilika, bali ni kumfanya mtu asiyekamilika kuwa mkamilifu kwako. Zilianza 70, zikapanda daraja kwenda kwenye 100, zikavuka mipaka kwenda katika nchi ya Burundi, na sasa zimerudi tena Dar es Salaam, Tanzania. Ndoa hizi za pamoja, ndoa 100, zimekuwa kivutio cha nchi ya Tanzania kupitia taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki. Sasa tunaelekea kuzishuhudia ndoa ambazo tukizijumlisha tunapata idadi ya 370 familia ambazo zimeweza kuunganishwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Al-Amn TV, Amigo TV, tupo hapa katika ukumbi huyu wa DYCCC kuja kushuhudia tukio la kihistoria, tukio ambalo tunasema limekuwa kama kivutio katika nchi ya Tanzania. Ukilizungumzia basi utaiona moja kwa moja taasisi ya Al-Hikma Foundation, tukio la ndoa 100 za pamoja. Kuwa nasi kwa matukio mengi tofauti ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Kumbuka ni media za Kiislamu kutokea katika nchi ya Burundi. Tumewasili katika jiji la Gharama, jiji la Dar es Salaam, tukija na mashehe zetu kutoka katika nchi ya Burundi. Hapa namzungumzia Sheikh Bizima na Zubair pamoja na Sheikh Abdul Shakur Ramazani. Vile vile tumekuja na mshairi ambaye anafahamika kwa Musa Kitabu, mshairi ambaye siku hii ya leo ataweza kuperform au kuweza kuwakilisha nchi ya Burundi na mashairi yake hapa katika ukumbi huu mkubwa kuelekea ndoa hizi 100 za pamoja. Kuwa nasi sisi Al-Amn TV pamoja na Amigo TV. Mimi ni Salum Hassan, nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Bwana Ahmed Benab.
Saihati Isa Chahewa na mashahidi wetu wa leo katika ndoa hii.
Mwenyezi Mungu uishi naye kwa wema na itakapobidi kuachana muachane kwa wema. Je, umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na nitaishi naye kwa wema. Itakapobidi kuachana tutaachana.
Anayefuata atakuwa Idi Musa Kuziwa, anayemuoa Sauda Hamis Bakari, na familia ya Sauda wawe tayari ili tuokoe muda.
Labbaik. Mimi Juma Hamad Saif nimekubali kumwoa binti yako Zulfa Tabu Abdallah kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Wake zenu mliowaoa watakuwa ni aun, ni msaada kwenu, watawasaidia mambo mengi hapo nyumbani, mambo ya kupika, kukaanga, kushafisha nyumba, kulea watoto, kukuuguza ukiwa waumwa, kufua nguo na kadhalika. Kwa nini usimpende? Msifanye kama watu wengine, mambo yote wanayofanyiwa haya hawayaoni. Yeye anatafuta kosa dogo tu la mtoto wa watu, basi hapo hapo anaanza kumkomalia, kumgombesha na nini, lakini mema yote anayofanyiwa mtu hayaoni. Nendeni mkawapende wake zenu, watawapikia, watawafulia, watawapa kila mnachotaka. Mtakapokuwa nyinyi wanaume kweli, na wao watakuwa wake kweli. Maneno haya akayasema Sheikh Raslan rahimahullah, indama yakunu rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Alafu kumpenda mkeo sio aibu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema wala aiba ala rajuli fi mahabbatihi li ahli wa ashqihi laha, sio aibu mwanamume kumpenda nani? Kumpenda mkewe sio aibu. Alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi ahabbu ilaik, ni mtu gani anayependeza mno kwako, yani ni nani unayempenda sana katika watu? Mtume alijibu mara moja bila kufikiria fikiria, akasema Aisha, nampenda Aisha. Huyu ni mke wake. Kwa hiyo wewe kumpenda mke wako sio ajabu wala sio kioja, kampende mkeo. Tena sema kabisa nakupenda mke wangu. Na Mtume alishaambiwa pia na sahaba mmoja, akamwambia kwamba ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Akaulizwa na Mtume, umemwambia? Akasema sijamwambia.
Akaambiwa na Mtume, nenda kamwambie kwamba mimi nakupenda. Je, mke wako inakuwaje? Alafu neno hili nakupenda kwa Kiarabu uhibbuka lina athari kubwa sana, ni katika matamko ambayo ni athawabit. Maana vitu kuna athawabit wal mutaghayyirat, kuna vitu ambavyo siku zote vipo mpaka kiyama kitafika, na kuna vitu vinakuja na kuondoka. Neno nakupenda toka dunia iumbwe mpaka itaondoka, neno hili ni zuri tu. Isipite siku bila kumwambia mkeo nakupenda mke wangu. Kuna watu wamaliza mwezi akisema nakupenda mke wangu, basi ujue ana kitu ataka. Hapana, atazipiga mfululizo 5 6, nakupenda mke wangu, nakupenda, kumbe mwishowe mke wangu. Hapana, usifanye hivyo. Hili neno mke wako alizoee kwamba mume wangu, naam.
أيها الحضور الكرام، أصحاب الفضيلة والسعادة، ضيوفنا الأعزاء، أيها العرسان المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليوم بهيج عظيم نجتمع فيه لنشهد ميلاد 100 أسرة جديدة في مشروع الزواج الجماعي الرابع الذي تنظمه مؤسسة الحكمة هنا في دار السلام تنزانيا. يوم يختصر معاني التكافل والتراحم ويبرهن أن أمتنا بخير ما دام فيها من يعين الشباب على العفاف والاستقرار. أيها الأحبة، لقد جعلت مؤسسة الحكمة هذا المشروع واحدا من رسالاتها الإنسانية والاجتماعية، إيمانا منها بأن الزواج حصن للأخلاق وبناء للمجتمع وتحقيق لسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وللسنة الرابعة على التوالي تواصل هذا المشروع بدعم التجار والمحسنين من أهل الخير في تنزانيا لنخفف عن شبابنا أعباء التكاليف ونعينهم على تكوين أسر مستقرة مباركة. ويسرنا أن نعلن أن المؤسسة ومن خلال نسخ هذا المشروع المتعددة قد أسهمت حتى اليوم في بناء 370 بيتا مسلما، منها 270 بيتا في دار السلام تنزانيا، وإضافة إلى ذلك 100 بيت مسلم في بوجمبورا بوروندي دولة مجاورة. وهذه أرقام تبعث على الفخر والاعتزاز، وتؤكد أن العطاء حين يبارك يستمر ويتسع أثره بإذن الله تعالى. ومن الملفت للنظر أيضا أن المؤسسة ساهمت مؤخرا في تغطية تكاليف ختان 1800 أطفال تنزانيين مسلمون وغير مسلمين، وأيضا فيه ناس كبار منهم من تجاوز 50 سنة أجرت له هذه العملية، لتكتمل فرحة الأسر وتحفظ سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهو إنجاز يوازي في أهميته بناء البيوت، لأنه يرسخ معالم الهوية الإسلامية في مجتمعاتنا. أبنائي وبناتي العرسان الكرام، أوصيكم بتقوى الله في بيوتكم وبالمودة والتفاهم فيما بينكم، فإن الحياة الزوجية لا تقوم إلا على الصبر والرحمة والتغافل عن الزلات. كونوا قدوة في بيوتكم وأبنية للخير في مجتمعكم، ونسأل الله أن يبارك لكم ويجمع بينكم في خير ويرزقكم الذرية الصالحة التي تعينكم على أمر دينكم ودنياكم. وفي الختام، ونحن إذ نفرح اليوم مع أبنائنا فإننا نتوجه بالشكر العميق إلى كل من ساهم ودعم ووقف معنا لإنجاح هذا المشروع المبارك من المؤسسات والأفراد من التجار ومن المحسنين في تنزانيا، فجزاكم الله خير الجزاء وكتب لكم أجر كل بيت يبنى وكل ذرية صالحة تنشأ بفضل دعمكم، ونسأل الله أن يجعل هذا المشروع صدقة جارية لمؤسستنا ولجميع من ساهم فيه، وأن يديم علينا نعمة الاجتماع على الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن أرحب بسماحة المفتي أبو بكر بن زبير بن علي مفتي الديار التنزانية، فليتفضل مشكورا مأجورا، وجزاكم الله خيرا.
Mimi nimpongeze Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali na nimpongeze mkurugenzi kijana wetu Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na viongozi wote wa taasisi ya Al-Hikma kwa kazi kubwa wanayoifanya mpaka kufikia leo kufanya jambo kubwa hili la ndoa 100. Hili ni jambo aliponiambia Sharifu Abdul Qadir kwamba ninakuomba uhudhurie, kuna ndoa 100 zitakazopita katika ukumbi wa DYCCC. Nilimwambia hili ni jambo kubwa sana. Nikamwambia hili linafanana na la kule Burundi nadhani. Sema naam. Kwa kweli nafanya kazi kubwa Sharifu. Na si hayo tu, ni mengi ambayo tumeona katika documentary iliyoonyeshwa hapa kwa ufupi, mambo ambayo mnaofanyia Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania na hata nchi jirani. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa jambo mnalofanya, na nyinyi endeleeni kwa uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ninyi fanyeni, anayejua na anayeona ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na Waislamu nao wanaona yale mnayofanya. Mmeheshimisha nchi yetu kwa mambo mengi mliyofanya. Mmeweza kukusanya vijana wasomaji wa Qur'ani na uwanja ukajaa kwa mara ya kwanza, Waislamu wakajitokeza kwa wingi na watoto wakashindana na washindi wakaonekana. Kishindo kilikuwa kikubwa karibu ulimwengu mzima. Ilikuwa hakuna mahala ambapo mimi nasafiri kwenye mikutano ya nje ila wanasifia mashindano ya Qur'ani yanayofanyika Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wanaona ni mambo ya ajabu, na inawezekana kama sijaelewa vizuri, sidhani duniani kama kuna mahala panajazwa uwanja wa mpira stadium, watu wamejaa kwa ajili ya kusikiliza Qur'an, zaidi ya kwamba watu wanajaa kwenye maholi tu, lakini si katika uwanja. Hili jambo tumeletewa kwa usimamizi mzuri wa Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali na nduguye Nuruddin Kishki kupitia Al-Hikma Foundation. Al-Haqu yuqal, huwezi ukafisha jambo ambalo la kweli alafu ukazungumza kingine, utakuwa ni mtu mwenye khiana. Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hii ndio maana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA niko pamoja na nyinyi. Awal mara nilikwambia mimi kwamba fanyeni hili jambo na mimi niko pamoja na nyinyi.
Utamu wa mua ni sukari yake, utamu wa athali ni ladha yake, na utamu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ni mashindano ya Qur'ani pamoja na ndoa 100 ambazo vimekuwa kama desturi, vimekuwa vikiendelea kutekelezwa katika nchi hii ya Tanzania. Tunazungumzia kwamba vitu hivi viwili, mashindano ya Qur'ani na ndoa 100 za pamoja, ni vivutio tosha katika vivutio ambavyo vinavutia utalii wa Tanzania.
Tunashukuru kushuhudia na kuangalia na kuwa mashuhuda wa jambo kubwa hili la kihistoria ambalo limetekelezwa, limeweza kukamilisha familia 370 toka pale ambapo limeweza kuanza au kuanzishwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tunamwomba Mwenyezi Mungu jambo hili liweze kudumu, liendelee pia vile vile lizidi kuvuka mipaka na ikiwezekana lirudi tena katika nchi yetu pendwa ya Burundi. Jambo hili la ndoa 100 hakika ni jambo la kujivunia, ni jambo la kihistoria, ni jambo la kupa mfano, ni jambo la kupigia mfano, ni jambo ambalo likidumu basi litaendelea kuwasaidia vijana kutoka kwenye ubachela na mabinti kutoka kwenye ubachelati. Litaendelea kuhakikisha familia zinakuwa na ubini, litaendelea kufanya taasisi ya Al-Hikma Foundation kuwa juu zaidi. Sisi Amigo TV pamoja na Al-Amn TV tunatoa pongezi na shukrani za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kutuchagua kwa miongoni mwa wale ambao wameweza kuhudhuria, wameweza kushuhudia ndoa hizi 100 za pamoja ambazo zimefanyika katika nchi ya Tanzania. Mimi ni Salum Hassan, nyuma ya kamera alikuwa ni kaka Ahmed Benab.